Watukufu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika malezi aliokuwa akiwalea Waislamu alikuwa akiwaambia, katika maisha yenu ya kawaida, idha atakum karimu qaumin faakrimu, siku yoyote atakapokujieni mheshimiwa wa watu katika vikao vyenu, nchi yenu, basi nanyi muheshimuni. Na katika kuifanyia kazi hadithi hii hapa msikitini leo pia amehudhuria mmoja katika waheshimiwa, na mimi ningependa tumkirimu Spika wa Bunge Mheshimiwa Kificho aje huku mbele akae pamoja na wazee wenzake. Mheshimiwa, karibu mbele huku. Hadithi ya Mtume tunaifanyia kazi hapa hapa kabla hatujaenda mbali. Mwekee mheshimiwa nafasi yake. Leni napaswa kumpa heshima yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani akasifika kwa sifa, si kwa utajiri wala si kwa sababu ya watoto wengi. Alisifika, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia ambayo ni tabia ya kupigiwa mfano, ni kubwa mno. Mabadi, muthul, qiyam ndo alizosifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena siku hiyo alipotoa hadithi hii alikuwa ameingia katika nchi ya Madina mfalme ambaye wala hakuwa Muislamu. Sikwambii mtakapojiwa na mtu ambaye ni Muislamu. Huyu mtu ambaye hakuwa Muislamu lakini alikuwa mfalme katika nchi yake. Kwa hiyo watu wake wakimtukuza, wakimheshimu, wakimtii. Mtume akamwambia huyu ni mheshimiwa wa watu, sio huko kwao anaheshimiwa, hapa sisi tunamdharau. Huko raia wake wamempa cheo kikubwa, wanamheshimu, sisi tukawa tunamdharau yeye, ni kuwadharau wanadamu wengine. Kwa hiyo Mtume ndio akatoa kauli, huyu ni mheshimiwa wa watu. Kwa hiyo idha atakum karimu qaumin faakrimu, siku yoyote nakwambieni, atakapo kujilieni mheshimiwa wa watu mheshimuni. Ndugu zangu, tumebahatika tena kukutana tukiwa hai katika Masjid Afra katika Ramadhani hii ya mwaka 1432 Hijria. Wengi wameshakwenda mbele ya haki, sisi Mwenyezi Mungu ametuchagua tumebaki. Tushukuru kwa kusema alhamdulillah. Katika darsa yetu leo tutaisoma hadithi moja ambayo ni hadithi ikisomwa mbele ya Waislamu inatia hofu, na kwa baadhi ya watu ambao hawatoifahamu vizuri hadithi hii wataona kama inakatisha tamaa. Hadithi ni nzito sana kwa kuisikia, lakini ina mafundisho makubwa kama kawaida ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameipokea na kuisimulia Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ni sahih. Anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, alituhadithia siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni mkweli aliyesadikishwa, hasemi uongo wala hasemi kwa utashi.
Maneno anayoyasema ujue kwamba ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia, akamuondoshea pazia, akamuonyesha mambo, akayazungumza. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume. Lakini ukimsoma mtume unapaswa kuchagua au unapaswa kufahamu baina ya mambo mawili. Kuna baadhi ya mambo kana nabiyu yatasarrafu kanabi, mtume alikuwa akiyafanya kama mtume, na kuna baadhi ya mambo kana yatasarrafu nabii ka insan, alikuwa mtume akiyafanya yale mambo kama ni mmoja katika wanadamu. Na sasa sahaba walikuwa wanazijua hali hizi. Kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mtume na kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna nyakati nyingine masahaba walikuwa wakimuuliza, ya Rasulullah, je, hili unalotuambia ni katika mambo ya rai na katika mambo ya mawazo, au unatuambia jambo ambalo Mola wako amekuambia kadha kadha kadha? Kwa maana hiyo wanauliza, je, hapa atatasarrafu kanabii au tatasarrafu ka insan? Unafanya mambo hapa kama mtume au ni kama mtu aliyokamilika akili ambaye tunaweza kumchallenge au kumnakish, yani kumuuliza na kumhawir. Mtume alikuwa anawaambia hapa ni amri kadha au hapa ni amri kadha. Mfano wake katika vita vya Uhud, Mtume alikwenda sehemu akasema, hapa kambi yetu tuweke hapa. Wale wakamuuliza, ya Rasulullah, Mungu amekwambia hivyo au unatuambia wewe tu kwa mawazo yako, kwa hisia zako, kwa uhodari wako wa kivita tukae hapa? Mtume akasema, la, hii ni makida, ni katika mbinu tu ambazo nimeziona mimi. Mungu hajanituma kuwa hapa. Alharbu walmakida, hivi ni vita na vitimbi fulani fulani tunavyofanya kwa ajili ya maadui zetu. Basi wakamwambia Rasulullah, kama ni hivyo, hapa sio mahala pa kukaa, bora twende kule. Rai hii nahisi kwamba twende sehemu nyingine, na mtume alikuwa anakubali. Mfano mwingine ni wakati mtume swalla sallam alipowekewa sahani ya chakula, akaona nyama nyeupe nyeupe. Wakati wameshaosha mkono nataka kula, mtume akauliza, ni nyama gani? Wakamwambia, huyu ni dhab. Dhab ni kenge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaurudisha mkono, hakula tena chakula kile. Waliozunguka sahani ile walikuwa wanakula kila siku. Baada ya kurudisha mkono Rasulullah, wale wakauliza, haram ni haramu hii ya Rasulullah? Akasema la, lakini naona mnyama huyu katika ardhi yangu mimi hakuwepo, naona nafsi yangu inaniambia nisile, lakini hakusema ni haramu. Kwa hiyo wengine wakaendelea kula. Kwa hiyo ingekuwa pale anatasarrafu kama nabii, ingekuwa hakuna tena ruksa ya kula, mtume kishakataa kula, lakini akawaachia wengine walioko pale, na akina Khalid walikuwepo, wakapiga nyama ile. Ndio maana nikasema kuna mawaqif katika historia imejaa vitu kama hivi, lakini mtume alikuwa hasemi kwa utashi wake katika amri ya sheria na tashrii. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Wan najmi idha hawa, na apa kwa nyota itakapoondoka katika mawaqifu zake na kwenda sehemu nyingine. Kiapo chake hapa ni nini? Nini jawabu alqasam? Ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea Muhammad wala hakuwa ni mwenye kuingia katika njia ambayo sio. Wama yantiqu anil hawa, na wala hazungumzi utashi wa nafsi yake kwa matamanio tu. In huwa illa wahyun yuha, analolisema ni wahyi Mwenyezi Mungu amemfungulia. Allamahu shadidul quwa, Aliyemfundisha ni yule mwenye nguvu Jibril alayhi salatu wassalam. Unachotaka kusema, Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana Rasulullah wa huwa as-sadiqul masduq, alituhadithia Bwana Mtume naye ni yule sadiq masduq, mkweli aliyesadikishwa. Akatuambia hadithi hii, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu ukusanywa umbo lake hutengezwa katika tumbo la mamake, akamkusanya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 akiwa ni tone la manii. Mtume anaelezea mambo ya ilmu al-ajinna, embryology, na mambo ya sayansi na biology, wakati hakusimama mbele ya mwalimu yeyote katika walimu wa duniani. Utashangaa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mambo ambayo leo karne ya 20 baadaye ndo wanayavumbua. Na unaposema kwamba Uislamu unakwenda sambamba na sayansi au na wakati, unakuwa unakosea. Qur'ani haiendi sambamba na wakati. Qur'ani iko mbele ya wakati. Qur'ani iko mbele ya elimu, kwa sababu elimu haivumbui kitu. Elimu inakuja kuvumbua kitu ambacho Qur'ani imekwisha kukieleza. Sasa Qur'ani inakwenda iko mbele ya wakati. Qur'ani ilipoelezea habari ya muwasalat, transportation, communication, Mwenyezi Mungu alisema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa ya'lamu ma. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuombieni nyie farasi, alkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msivyovijua. Kataja vyombo vyenye kupandwa wakati huo, transport, usafiri. Sasa usafiri uliotajwa hapa ni farasi na nyumbu na punda, khaila, bighala, hamir. Hamir ni jamu ya himar. Hivi vyote navitaja kwa ajili gani? Litarkabuha, ili iwe ni usafiri wenu. Sasa usiyefahamu utaona kweli Qur'ani imepitwa na wakati, inazungumzia usafiri wa punda na farasi na nyumbu, wakati sisi tunazungumzia qitar saria, train zinazokwenda speed, au Boeing zilizokuwa au jet au ndege za kisasa, unasafiri kwa masafa machache sana, bisuratin haila. Bado Qur'an inazungumzia punda, farasi na nyumbu, imepitwa na wakati. Lakini tizama mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alivyotaja khaila, bighala, hamira litarkabuha wazinatan, alimalizia na neno la ajabu la kuonyesha kwamba Qur'ani daima itakuwa mbele ya wakati. Anasema katika mnasaba huo wa transportation na communication, wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anaendelea kutengeza muwasalat, vyombo vya usafiri ambavyo sasa hivi nyinyi hamuvijui, mtavijua baadaye huko, mtaviona mbele ya safari. Na kweli wakati huo akina Abi Huraira hawajui kama kutakuja Boeing, hawajui kama kutakuja madege hayo makubwa makubwa, hawajui kwamba kutakuja qitar, train hizo, hawajui akina Abu Huraira kwamba zitakuja ndege ambazo ndani ukiingia utashangaa namna ya dhakhama na jamala na hali halisi ya uhandisi katika chombo kile, halikuwa hawajui. Lakini aya ilisema wayakhluqu ma la ta'lamu, na yakhluqu ni future tense, ni fi'lun yufidu almustaqbal huko. Sasa hii aya iko mbele ya wakati, na hata sisi wa leo bado aya hii inafanya kazi kwamba kuna vyengine katika vyombo vya transportation ambavyo sisi hatuvijui, huko watakuja kuvijua wenzetu baadaye. Qur'ani bado itakuwa inakwenda na wao, iko mbele ya wakati tu. Kwa hiyo Dr. Keith Moore alipoona kwamba Qur'ani inazungumzia habari ya ilmu al-ajinna, Alishangaa kwa sababu alikuwa kidhani kwamba yeye ndo mutaqaddim katika ilmu hii na hakuna mtu mwingine yoyote alofikia hasila ya yeye alichokifikia, lakini anakuta Qur'ani imezungumzia kabla 14 qarnan min az-zaman, kabla ya karne ya 14 zimepita huko zamani mno. Haya mambo haya vipi? Na aliyoyazungumza ni Muhammad ibn Abdullah. Qur'ani imezungumza habari ya bahari kwamba huko chini unakwenda mita kadhaa, unafika mahali unakuta kwamba kiza. Hata wanasema idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, hata muogeleaji akiingia huko, kuna baadhi ya sehemu akifika hata mkono wake akitoa hawezi kuona, kwa maana kwamba kuna baadhi ya ghilaf ndani ya bahari ni kiza tororo, huoni kitu. Na kule mpaka kuna samaki ambao Mungu amewaumba wanaishi kwa mazingira ya kule wenyewe. Wale samaki wanataa kama pikipiki, wenyewe wale samaki wanawakawakataa. Mungu amewaumba kwa ajili ya mazingira ya kukaa katika dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Ni nani alompa habari Muhammad kuhusu vitu vyote hivi? Bali fungua katika website leo ukute kwamba Waislamu wamekuwekea namna ya vitu vilivyotajwa katika Qur'ani ambavyo leo sayansi imeviona ikavizungumzia. Na hii ni website maarufu www.ijaz.org.com. Fungua hapo utakuta kuna vitu ambavyo Uislamu umevizungumzia vya sayansi, au sayansi leo imekuja kufanya iktishafu. Imeshasema Qur'an zamani kuhusu habari ya kupaa kwenda katika huko katika ilmu al-majarra galaxy, katika sayari mbalimbali, mambo ya falak, astronomist wamezungumzia vile vile, na vile vile kuhusu habari ya sayansi na Mtume hadithi zake, na habari ya maziwa ya ng'ombe na kila aina ya vitu ambavyo leo dunia ni ghaniyun an. Moja katika hivyo ni mafuta ya zaiti. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja watini wa zaitun? Kuna nini katika zaitun? Kuna siri gani? Na Mtume aliwahi kusema katika hadithi, kulu zaitun wadahinu bih, kuleni zaitun na mafuta yake jipakeni. Kwa sababu gani? Anasema sijawahi kuona chakula bora na mafuta bora kama zaitun. Wamefanya research, wamekuta kwamba ni mafuta ambayo yanaondosha maradhi, na ukila unaondosha maradhi, na ukijipaka unapata nuuma katika ngozi yako, na ina mambo ambayo ni ya ajabu katika natija zake, kwa sababu ni shajaratun mubarakatun zaituna la sharqiyya wala gharbiyya. Qur'an imetaja. Sasa Mtume saa salam hapa anazungumzia ilmu al-ajinna, anasema yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, linakusanywa umbo la mmoja wenu ndani ya tumbo la mamake, yani katika uterus, kwa muda wa siku 40, likiwa ni tone la manii, ni maji. Unapokwenda kustarehe unakuundama, ukatoa mbegu zako za uzazi, zinaruka zinakwenda kutaallaq, na binadamu hutoa ifrazat kathira, maana wale vijidudu vinavyotoka, jarathima ambazo zinatoka katika mbegu ya uzazi ni malayin kama sio balayin. Subhanallah alazim, kama ingelikuwa wote wanaingia katika uterus pale, hatuna tena mwanadamu. Lakini vile vijidudu vyote vikitolewa tu, wakitoka katika mbegu ile, katika udhu tanasuli ya baba, kiungo cha uzazi, wakichupa kuingia kule, vyote vinafukuzia kwenda katika yai lile la mama. Na yule yai ni kama queen, anamemetuka, anang'ara, ndio mwanamke yule. Zile mbegu zote zinamkimbilia, na yule queen ametulia mahala pake, hataharak. Na hii ndio tabia mpaka hata maumbile ya wanadamu.
Tizama wanaume wanavyomkimbilia mwanamke, yeye ametulia tu. Wao wanauana kwa ajili yake, yeye anawatizama tu, kama vile tulivyouana kabla ya kuingia katika matumbo ya mama zetu. Maana vile vijidudu vyote huwa vinafanya competition, kila mmoja anataka kuingia katika lile yai, yule queen aliokuwa pale. Kila mmoja anafanya musabaka, zinakwenda, vingine vinakufa njiani, vingine vinakufa havijafika, vingine vyote vinakufa katika mlango, mwingine tu ana penetrate, ima mmoja au wawili au watatu, ndo yule anakwenda kutengezwa mwanadamu. Yule ndo anakubaliwa na queen yule ambaye ni yai lile ambalo lina sura jamil, kama utaangalia utalitizama katika sayansi na vitu ambavyo vinaonyesha ilmu hii kwa siku za leo. Tena wanasema ulama huwa linazunguka, au ile jurthuma huwa inazunguka yai lile kwa muda wa siku 7, au inazunguka mara 7 kabla ya kuingia na kupewa ruhusa ya kukaribishwa ikastakiri katika yai lile mara 7. Tena inazunguka dhiddu aqaribi saa, kinyume cha vile saa inavyozunguka anti-clockwise. Sasa vile ndivyo tunavyozunguka katika Al-Kaaba, na vile ndivyo jurthuma ile ilivyozunguka wakati inapenya katika yai la mama. Mtume saa salam anasema akishaingia pale kwa muda wa siku 40 anakusanywa pale, ikiwa ni tone la mani, maji. Anasema thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baadaye linabadilika kutoka katika tone la maji linakwenda linakuwa tone au pande la damu kwa muda kama ule. Huyo ni Muhammad, na ukipenda sema Dr. Muhammad ibn Abdullah. Baada ya kuwa kwa siku 40 ni maji ya uzazi, yanabadilika yanakuwa pande la damu. Thumma takunu alaqatan mithla dhalik, mfano wa siku zile, yani siku 40 nyingine inakuwa ni pande la damu. Anasema thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha inatahawal kutoka katika pande la damu inakwenda inakuwa ni pande la nyama mfano wake, yani siku 40 nyingine. Nutfa, alaqa, mudgha. Na hizi ndizo atwar za mwanadamu katika tumbo la mama. Msikilize Allah anasemaje katika Suratul Mu'minun: walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Aid al-ayat maratan ukhra, zisome vizuri aya hizi upate kumwona Muhammad aliyefunzwa ilmu al-ajinna kabla ya hawa hawajagundua haya mambo, yeye alikuwa tayari anayo. Katika asri wao walikuwa wanaona kama ni asrun hajari, ni asri ya mawe mawe tu, hakuna ilmu yoyote. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma ja'alna an-nutfata 'alaqa thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anasema tumemtoa mwanadamu kutoka katika vumbi au mchanga, tukamfanya ni tone la manii, kisha tukamtoa katika tone tukampeleka ni pande la damu, tukamtoa katika pande la damu tukampeleka likawa pande la nyama, kisha tukalivisha na mifupa, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Sasa ana vidole, ana mikono, ana kila aina, viungo vyote viko sawa. Mwisho wa aya anasema fatabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu mtukufu, ahsanul khaliqin, mzuri wa kuumba kama yeye ni nani? Hakuna. Undhur ila almar'i wa qul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Mtizame mwanadamu, muangalie sura yake, uulize ni nani aliyomweka handasa ya macho hapa, mdomo hapa, masikio hapa, mikono hivi, miguu vile, na nywele kule. Kila mahali utakuta kitu kimewekwa mahala pake panapostahiki. Ingelikuwa mwanadamu huyu kwa maumbile haya Mungu amekupa, mikono yako ni mirefu kuliko maumbile yako, binadamu angetisha, ingekuwa kama gorila au chipanzi. Lakini urefu ulionao Mungu anakupa na mikono kadri ya urefu wako, na ukiangalia sikio mpaka sikio utakuta yote yako sawa sawa. Ingelikuwa moja liko juu kidogo na lingine limeshuka chini kidogo, binadamu angekuwa kiumbe anatisha, mfano wake hakuna. Na macho ukiyatizama kuanzia katika jicho hili mpaka hili, ulama wanasema ukipima katika mfupa wa pua unaopita katikati ya macho utakuta sawa bin sawia. Ingelikuwa moja liko juu kidogo na lingine chini kidogo, ingekuwa hatari kwa mwanadamu. Tadqiqi ya maumbile haya, ndio maana Allah anakuambia fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ni mzuri wa kuumba. Naam, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Alipokuumba hivyo Mwenyezi Mungu akakwambia nenda kaniabudu. Umekuja duniani unasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama kuna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Binadamu ndo huyo. Anasema thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha inakuwa pande la damu mfano wake. Thumma yakunu mudgha, kisha inabadilika kutoka pande la damu inakuwa ni pande la nyama ambalo qadri ma tamdughuha alasnan. Thumma, kisha Mtume akasema yu'ta bimalak, anatumwa malaika baada ya kufika steji ile. Malaika special anaambiwaje? Fayanfukhu min arruh, aende akaipulizie roho. Katika steji zile zote bado hajakuwa na roho. Baadaye pale development ile itakavyofikia, anatumwa malaika, anapuliza roho na kuwa kiumbe sasa ana roho. Wayumaru, kisha malaika yule anaamrishwa, anasema bikatbi au bikitabi arba ashya, anaandika mambo manne. Mambo manne hayo ni kwa ajili ya binadamu huyu ambaye muda mchache baada ya miezi 9 hivi atazaliwa, huku mama tayari mshabadilika hali zake. Inna fi batniha janinan yataharrak. Malaika anamwandikia mambo manne. Ajalihi, anaandika muda wake wa kufa. Wa rizqihi, anaandikiwa na riziki yake atakayokula. Wa amalihi, na anaandikiwa na matendo yake yote, activity zake na shatat zake zote atakazozifanya mwanadamu huyu. Na mwisho wa saidin am shaqi, na anaandikiwa kama ni mwema mwema, kama ni muovu muovu. Kwa taarifa hiyo, hapa sote kalamu imepita katika mambo manne hayo. Siku ya kutoa roho kwetu, Mwenyezi Mungu aliandika mambo manne hayo. Amali zetu tayari zinajulikana, tayari riziki zetu ni muda maalum, ni kiwango maalum kinajulikana, na maisha yetu ni miaka maalum inajulikana. Hakuna atakayepitisha zaidi ya hiyo. Kama kilo 50 za sukari ndo zile zile, hata changarawe moja haitozidi. Na wakati utakapofika utaonekana mwenyewe utagomea hasa kula, hutaki tena. Na sio kugomea chakula, ile sukari ile utaambiwa na daktari, unajua wewe usile sukari.
Kwa sababu magunia yako kilo 50 imemalizika. Unajua babu, wewe usile chumvi kwa sababu riziki yako tayari katika chumvi inakwisha, bado kidogo kidogo tu unanyimwa nyimwa kidogo kidogo, utafika wakati hakuingii kitu katika mdomo, kwa sababu malaika wanasema laqad sa'na mashariqa al-ardhi wa magharibaha, tumezunguka mashariki na magharibi, najidu laka luqmatan aishin falam najid, tunatafuta tonge tukulishe, hakuna riziki yako, kila kitu kimekwisha. Kwenye mdomo kuna road block. Watoto wanajitahidi kuufungua mdomo, wakunyweshe maji, wakulishe, hakuna njia, hakuna njia, riziki yako imekwisha. Umri wako vile vile, hakuna mtu hapa ameandikiwa umri alafu akasema nimetoboa zaidi ya umri ulikuwa nimeandikiwa. Ukifika tu, fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ukifika wakati wao wa kuondoka hawatopitisha saa wala hawatotanguliza, ule ule muda. Kuna kisa tarifa kilitokea wakati wa Nabii Allah Sulaiman, waziri wake alipokaa karibu naye akaja mgeni. Yule mgeni akawa anamtizama sana waziri wa Sulaiman, akauliza, Sulaiman, huyu mgeni wako vipi? Kwa nini? Baada ya kuondoka mgeni, mbona alikuwa ananitizama mimi sana kama ananidai, kuna kitu gani? Asema kweli alikuwa anakutizama. Na naam, basi yule ni malaika wa mauti Israeli. Yule bwana akaogopa, akasema basi nakuomba niamrishie upepo nihamishe halan, falam akun ajlisu fi makanin qama au jalasa alayhi malakul maut, siwezi tena kusimama mahali ambapo malakul maut amezuru, hatari. Suleiman akamwambia sawa, unataka kwenda wapi? Bora niende India, hapa hapa kaliki, watu wanamwogopa malakul maut. Suleiman akaamrisha upepo ukamchukua waziri wake. Kufika India, Suleiman analetewa habari na malakul maut. Baada ya muda mchache tu, yule yule imekuja tena mbele ya Suleiman, akamuuliza malakul maut, limadha kunta tudimu nadhara ila waziri, mbona ulikuwa unamtizama sana waziri wangu? Akamwambia ajabu, Mungu alikuwa amenituma, anasema baada ya dakika 5 kaitoe roho ya waziri wa Suleiman katika visiwa au katika mji ardhi ya India. Aliniambia Mungu hivyo, lakini nikija kwako namuona waziri yuko pale, dakika 5 hizo zitafika saa ngapi mpaka asafiri kwenda India, nikaitoe roho yake kule. Lakini nikasema Mungu anajua mwenyewe. Mimi nikaondoka zangu kwenda India, nikifika nikamwona waziri wako, yeye ndo ananisubiri mimi, nikachukua roho yake. Basi ardhi itakuwa ndogo kwako wakati ukifika. Ikifika ajali yao huzidishi wala upunguzi, yale yale yaliyoandikwa katika tumbo la mama. Kwa hiyo malaika yaktubu ajalana wa arzaqana, na riziki zetu hizi, riziki ambazo tunazipata hizi zote ni maktubu, zote ni maktubu. Na ile kutafuta ni katika mambo ya kibinadamu, kwa sababu huwezi ukasema ninakaa mimi sifanyi chochote, kumbe kuanzia leo Mungu ameshaandika riziki yangu. Sayyidina Umar alikuwa akipita msikitini mara nyingine akiwakuta watu na tasbihi, wanavuta tasbihi, anawauliza man antum, mbona nyie ni akina nani kila nikipita hapa mnavuta uradi tu? Walikuwa wakimjibu nahnu almutawakkilun, sisi ndo wale watu wanaitwa wenye kumtegemea Mungu, ndo sisi. Hamfanyi kazi, hatufanyi kazi. Hamfanyi, hamlimi, hatulimi. Kazi yenu kukaa hapa mnamtegemea Mungu. Umar akatoa bakora akawacharaza vizuri sana, akawaambia nendeni mkatafute riziki, nendeni mkafanye kazi. Inna samaa la tumtiru dhahaban, kwani mbingu hakuna mvua ya dhahabu. Antumul mutaakilun, nyie sio mutawakkilun, maana yake nyie ni mutaakilun, ni wale wavivu wanaosubiri kumepikwa wao waitwe wale, ndo nyie. Masahaba walikuwa wanafahamu zaidi hadithi za Mtume kuliko sisi. Kumtegemea Mungu haimaanishi kukaa mikono hivi. Nenda kazini, kaitafute ile riziki yako ambayo tayari umeshaandikiwa, haitozidi haitapungua, lakini lazima uwe active wa kuitafuta. Unaitafuta basi, na maandishi yameandikwa kwamba riziki yako tayari na matendo yako tayari na kifo chako tayari. Inna Allaha indahu ilmu saa Wa yunazzilu lghaitha wa ya'lamu ma fi larham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Siri za Mungu mwenyewe ameziweka, anazijua peke yake. Lakini mwanadamu, Mungu amekuelezea baadhi ya vitu vijue wazi wazi. Hii hadithi Mtume alipoisema, baadhi ya masahaba wakaona, oho, ikiwa kila mmoja katika sisi hapa ameshaandikiwa kila kitu chake, mbona tunahangaika? Hasa Mtume aliposema ile lafdhi ya mwisho kwamba wa shaqiyin am sa'id, na kila mmoja anaandikiwa kama ni mwema au ni mwovu. Wakamwambia, ya Rasulullah, afala namkuthu ala kitabina, basi kama mambo ndo hivyo, si bora kila mmoja asubiri maandiko yake? Kwa maana kwamba ina haja gani basi mtu kusumbuka, eti anakwenda msikitini anasali, eti anatoa zaka, anakwenda Maka, anajitahidi, anamka usiku, yote hii anatafuta pepo, wakati kumbe huku maandishi tayari yameshaandikwa. Pengine anawezekana akawa anafanya haya na ikawa anakwenda motoni, si amefanya kazi bure huyu? Ndo kama mantiki inasema hivyo. Afala namkuthu ala kitabina, ya Rasulullah, si tusubirie maandiko yetu, kila mmoja ajisubirie, kama wa motoni aende zake, kama wa peponi aende zake. Sikilizeni jawabu ya Mtume. Mtume akasemaje? I'malu, i'malu, fanyeni kazi, tafuteni, kama ni riziki tafuta, kama ni pepo itafute, kama ni moto jikinge nao, fanya kazi. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atawepesishiwa kwa lile aliloandikiwa. Kila mmoja Mungu atamfanyia wepesi kwa lile ambalo tayari amemwahidi. Utaona kwamba watu wa motoni wote wepesi wao watakuwa ndo vile vile kwa mambo yao ya motoni motoni. Ibada hawataki. Ukiambia twende tukasali, atakwambia kasali wewe uende peponi, maana yeye ameshajisabilia. Na kuna wengine wanasema sasa, kama huko kuna visima viwili, nyie nendeni mtakwenda peponi, si tuacheni, si ndo watu wa motoni. Wanasema wazi wazi. Lakini kuna mwingine anaona haya, anaona ubaya kusema vitu kama hivi. Basi wakamwambia Rasulullah, tuache maandiko yafanye kazi. Akasema la, fanyeni, kila mmoja atawepesishiwa lile aliloambiwa. Ukiona wewe ndo unasali unafanya mema, ndo Mungu ameshakuwepesishia, muombe Mungu akujalie katika watu wa peponi. Na ukiona mambo ndo yanakwenda vibaya vibaya, lazima uogope, isije ikawa ni wale wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Angalia, Mungu amesema wazi kwamba kuna watu Mungu atawapesia, atawafanyia rahisi ile njia ambayo wameichagua wenyewe, anawafanyia wepesi. Kwa nini Mungu akasema kwamba kuna watu tayari ameshawaona ni waovu na wengine ni wema? Hizo ni hesabu simple kwa Allah, simple mathematics. Kwa sababu angalia, hata mwalimu huwa ameshawasoma watoto wake, hata mheshimiwa spika ameshawasoma wale wote wawakilishi pale ndani ya bunge, ndani ya baraza, wote anawajua tabia. Anajua nikimpa nafasi yule ya kusema sana hapa tutachelewa, anaambia basi yametosha. Anajua kwa sababu ameshaingiana na wale watu, anawajua tabia zao. Anaweza kukwambia mmoja mmoja, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, tabia zake kadha, tasarufati zake kadha, anawafahamu kwa sababu ni kama mlezi wao pale, anawafahamu. Sasa ajue yeye tabia za watu, asijue Mungu aliowaumba watu wake. Ajue mwalimu kwamba mwanafunzi huyu atafeli mwisho wa muhula, asijue Mungu kwamba wewe utafeli mwisho wa maisha yako. Mwalimu ana uhakika, anakuambia mara nyingine mzazi hasa unapokwenda, mimi nakwambia mwanao atafeli mwaka huu, na akafeli kweli. Na mara nyingine anasema wallahi huyu atapata darajatul ula, excellent, na akapata, kwa sababu anajua yeye ndo yuko nao. Na Mungu vile vile, yeye ndo ametuumba, yeye ndo anatujua, ahata biilmihi, ametuzunguka kwa elimu yake. Kwa hiyo yeye anafahamu thika, ni nani mzuri, ni nani mbaya.
Kana kwamba Mwenyezi Mungu ameshatuona zamani kwamba tutakuja katika dunia hii, tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili. Mwisho wa mambo ametuandikia kama mtafanya haya yote, basi wewe matendo yako yote maovu na wewe yote ni mazuri. Ilmu ya Mungu imetangulia. Ndio Mwenyezi Mungu anaitwaje? Al-Alim, mjuzi. Ilmu sio ya kawaida. Subhanallah. Kisha Mtume akasema maneno mengine hatari, akasema fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Walladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule ambaye ni Mungu wa pekee hakuna wa pili. Innahu ya'malu ahadukum bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu au hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiquhu alkitab wa ya'malu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Na hapa kwamba wapo miongoni mwa watu ambao watafanya kazi za watu wa peponi, kisha ibakie kwamba kati yake yeye na pepo ni kama dhiraa moja tu aingie, aanze kubadilika, maandiko yamtangulie, kwa sababu kule alikuwa ameshaandikwa ni mtu wa motoni. Aanze kuvuruga, abadilike, fayamalu biamali ahli nnar, afanye matendo ya watu wa motoni, afe aingie motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nnar, na kuna watu wengine watafanya amali katika macho ya watu, amali zote ni za watu wa motoni. Hatta la yakunu bainahu wa baina an-nari illa dhira, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, iwe kati yake na moto bado kidogo tu, akifa huyo anaingia pepo, lakini anabadilika baadaye. Fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha, kisha anabadilika anafanya matendo ya watu wa peponi, huyo anakwenda zake peponi. Tizama kivumbi hicho. Kuna wakati Mtume SAW salam anasema mtu atafanya mazuri, mwisho wake atabadilika, atafanya machafu, afe kafiri. Na kuna mwingine atafanya machafu, mwisho wa yote atatubu, atabadilika, afanye mazuri, afe Muislamu katika kilima cha tauhid. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine ameipokea Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na akaisimulia Imamu al-Bukhari katika Sahih, akasema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo yanatizama mwisho mwisho, matendo yanatizamwa mwisho. Ulama adhkiya sahaba walikuwa hakuna kitu wanachokiogopea kama mwisho wao. Mtume anasema la ta'jabanna min amali amilin hatta tandhuru bima yuhtamu bi, msipendezewe na amali ya mtu, tizameni mwisho wake itakuwaje. Na watu wako aina nne. Kuna watu mwanzo wao mpaka mwisho wao ni mzuri, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine wa pili, mwanzo wao mpaka mwisho wao mbaya, Allahumma la taj'alna minhum. Na kuna wengine mwanzo wao ni mzuri lakini mwisho wao ni mbaya. Na kuna mwingine wa nne, mwanzo wake ni mbaya lakini mwisho wake ni mzuri. Angalia katika mambo haya ya dunia tunayoishi, utakuta watu aina hiyo. Utaambiwa unamwona fulani, Allahu akbar, alikuwa mlevi yule, analewa mpaka analewa lewa, lakini baadaye nimemsikia mmoja anamhadithia mwenzake, usimwone tu kwamba ni ansari yule, alikuwa anapiga gongo kweli kweli. Anamhadithia mwenzake, usimwone leo kawa ansari yule, gongo alikuwa halimtoki. Kwa maana gani? Anazungumza malafu sawabiki. Na wallahi haifai kumsema mtu kwa ubaya ikiwa zamani alikuwa vipi, alikuwa vipi. Maadamu amebadilika sasa hivi, muombee Mwenyezi Mungu asimbadilishe tena, wala usitaje faili yake ya zamani, background yake, achana nayo tena. Mwenyezi Mungu asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa kuna baadhi ya watu huwa hawataki hata kumsikiliza mtu kwa sababu eti zamani alikuwa analewa, eti zamani alikuwa muovu. Utatuambia nini wewe mwenyewe ulikuwa unalewa zamani? Sasa yamepita hayo. Na ukimwona mtu anazungumza na mtu akimtajia mambo ya zamani, ujue ana tabia kama za Firaun. Firaun alimwambia nini Musa?
Musa, nini wewe unatuambia leo wewe ni mu'min, kuna Mungu mmoja, wewe si uliua mtu hapa? Angalia, anamtajia habari za zamani. Alam nurabbika fina walida, wewe si tulikulea sisi kitoto kichanga tu hapa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'al, na ulifanya visa vyako hapa, si ulifanya visa hapa ukaua mtu hapa, wewe si muuaji mkubwa wewe, leo umekuwa shekhe mkubwa, umekuwa nabii. Anamtajia mambo. Ukiona mtu aina hiyo anamtajia mtu kwa sawabiki, vitu vilivyotangulia, hizo ni tabia za kifiraun. Musa akamwambia, nimeyafanya hayo, lakini nimerudi kwa Mungu wangu na Mungu wangu alinisamehe, na alisema ya Rab qataltu nafsan faghfir li faghfara la, ya Rabbi, nimeua mtu nisamehe, sio lengo langu kumuua huyu. Gumi lile lilompiga, anasema fawakazahu Musa, akamuua. Anasema fafarar, mimi nilikimbia mambo mlokuwa mnayafanya ya ujahilia, nikaondoka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuna watu kweli zamani walikuwa waovu, walikuwa wabaya, lakini maadamu wameshakuwa katika tariqul mustaqim, Muislamu hapaswi kutaja tena mambo yake ya zamani. Hupaswi kumwambia wewe ulikuwa mwanga, hupaswi kusema wewe ulikuwa mchawi, hupaswi kusema ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa Firauni kadha, ulikuwa hivi. Abadan. Ametubu, na akitubu Mungu mwenyewe anasema nitamsamehe madhambi yake yote. We bado unamtajia madhambi yake, we ni nani kwani? Na ndugu yangu Muislamu, tubu, hata kama ulikuwa nani, hata kama ulikuwa nani katika maasi, rudi kwa Mungu. Mungu atakusamehe maasi yako na madhambi yako, usirudi tena ulikotoka. Naam, kuna wengine wanasema mimi hata nikitubu Mungu hawezi kunikubalia. Kuna wengine wanaume wanaolewa na wanaume wenzi wao. Hata kama uliolewa na mwanamume mwenzako, umeona sasa hivi wakati wa kurudi, rudi kwa Mungu na Mungu atakusamehe biidhni, kwa sababu Mungu hakuweka mpaka, hakusema isipokuwa fulani na fulani na fulani. Hapana, vijana turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambayo tuliyoyafanya, Mungu atapokea toba zetu, tubadilike. Lakini mwisho mwema ndio unaotakikana. Tizama, Sheikh Muhammad Hassan alitoa kisa kimoja, anasema alipokwenda Marekani katika jimbo la New York, kutana na Waislamu, wakampa kisa cha ajabu. Wanasema Sheikh, siku moja tuko hapa katika salatu alfajri, aliingia kijana wa Kimarekani, mzungu mmoja, anawaambia jamani, allimuni alislam kaifa tasnauna idha aradtum ad-dukhula fi hadha ad-din uridu an akuna dhimna hadhihi, mimi nataka kuwa Muislamu jamani, nifundisheni Uislamu, mnafanyaje mtu akitaka kuwa Muislamu? Yule akamuuliza, kwa nini? Unatoka wapi wewe? Unataka nini? Akamwambia, msiniulize maswali mengi, mimi nataka kusilimu. Pale akamwambia, taghtasil wa tukariru shahadatain, njoo kakoge alafu njoo tukupigishe shahada. Akakoga, akarudi akapigishwa shahada Marekani, wakamfundisha kusali pale pale katika salatul fajr, akaanza kusali. Wanasema katika markazi yao ile akawa ni harisun ala sala. Siku mbili zile akawaomba, akasema, jamani, katika markazi yenu niacheni kwa muda wa siku kadhaa nijifunze mambo ya Uislamu. Wakamwachia, akawa anasali pamoja nao kwa muda wa siku chache zile, mpaka wale Waislamu waliokuwa pale, mmoja wao akawa anaona wivu na choyo kwa Muislamu mpya huyu, ikisomwa Qur'ani analia na hajui hata maana yake. Lakini hivyo ndivyo Qur'ani inavyofanya, imeacha athar, sio analia hivi sabahalala. Kama kule Nairobi ilitokea bwana mmoja anasikiliza khutba ya Ijumaa na khutba kwa Kiarabu, na yeye amesilimu juzi juzi. Sasa anaona watu wanalia na yeye akalia. Baadaye wakamuuliza, wewe si ulisilimu juzi juzi, mbona ulikuwa unalia? Anasema waliokuwa wanajua wanalia, sikwambii mimi nisiyejua nifanye nini? Lazima na mimi nilie. Lakini kuna kule kulia kwamba athar, Qur'ani inaacha athar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mungu wanaogopa, na ikisomwa Qur'an nyoyo zao zinakwenda mbio, zinabadilika hata kama hajui maana yake.
Basi akamwambia, hebu nielezee kisa chako kijana, wewe umenishinda mimi ambaye nilikuwa Muislamu kutokea zamani. Wewe ukisikia Qur'ani unalia, ukisujudu hunyanyuki na tumaanina kubwa unayo, nini siri yako? Akasema, mie mundhu arba sanawat, miaka 4 sasa nilikuwa namuomba Mungu anipe dini ya haki. Kila siku nalia namuomba Mungu anipe dini, anionyeshe uhaki. Anasema usiku wa jana nimeota ndoto, raaitu almasiha Isa ibn Maryam, nimemuota Yesu, nimemuota Masihi Isa mwana wa Maryam usingizini, akaniambia kun muhammadiyan, wewe kama unataka kufaulu kuwa mfuasi wa Muhammad. Isa huyo nimemuona usingizini, ameniambia dini, kuwa mfuasi wa Muhammad. Nilipozindukana nimetoka mbio, mbele yangu nimeona msikiti, nimejua hawa ndo wafuasi wa Muhammad, ndio maana nimeingia hapa. Hivyo hichi ndio kisa cha, unasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nimepata utamu wa hali ya juu baada ya kuingia hapa, na naona moyo wangu umepata bardu sakina, mimi na dini hii sasa hivi sitoki. Wanasema wale waliokuwa wanahadithia habari ile, ilipofika usiku wakati wa salatul isha, rakaa ya mwanzo tu anafika katika sijida, yule bwana aliganda pale pale, Muislamu mpya yule, katika sujudi. Watu wananyanyuka, rakaa ya pili wanarudi, rakaa ya tatu mpaka ya nne, yule hakunyanyuka tena, yuko pale pale mpaka watu wametoa salamu, wenzake wanamuita fulani, amka. Walifikiri labda kwa sababu huyu kijana ni mpya katika Uislamu, aliposujudu ndo kalala kabisa. Maana unaweza kukuta watu wengine ndani ya sala na wanalala, hasa katika salatu tarawih au salatu qiyamul layl, akisujudu anatamani imamu aendelee sijda, maanake usingizi tayari. Wale wakamwamsha, haamki, fulani haamki, imamu amekuja amemkamata hivi, kumkamata amedondoka, ameanguka huko, kumbe roho yake imeshatoka. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lakini mazingira aliyoondokea ni yepi? Laqiya Allahu wa huwa sajidan wasayubathu yauma alqiyamati sajidan, amekutana na Mungu akiwa amesujudu, na siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa amesujudu. Katika hadithi sahihi anasema kullu abdin yub'athu ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa katika lile tendo aliloondokea nalo duniani. Inasikitisha habari moja niliyoisoma katika gazeti kwamba yupo kijana mmoja alikufa juu ya kifua cha hawara, anafanya naye tendo chafu la zina. Huyu atafufuliwa siku ya Kiyama juu ya kifua chake, waliyadhu billahi min dhalik. Na yule atakayekufa Makka anasema labbaik allahumma labbaik, sayubathu mulabbiyan yauma alqiyama. Tizama hadithi hii alafu uunganishe na hadithi hii nyingine. Bwana mmoja alikuwa na uwezo wake, lakini katika kazi alizokuwa anazipenda alikuwa anapenda kuwa mwadhini. Kila ikifika wakati wa sala, yeye anataka awe yeye ndo mwadhini, anaadhini vizuri. Siku moja akapata maradhi, aqadahu anil adhan, akawa hawezi tena kuadhini. Akisikia adhana huko hata kunyanyuka kuelekea msikitini hawezi, hawezi kabisa, mpaka ikawa watu wanaomzuru, analia. Anaulizwa, mbona unalia sana? Anasema, hunaka dhanbun adhnabtuhu hatta haramani Allahu min itlaqi aladhan, kuna dhambi lazima mimi nimelifanya, Mungu ameninyima tena mimi kwenda kutoa adhan. Ya Rabbi, kama kuna kosa nimelifanya nisamee, nirudi katika kazi yangu ya adhan. Hata siku hiyo akaomba dua, akamwambia, ya Rabb, la tahrimni, usininyime, nipe angalau fursa moja tu mwisho wa maisha yangu, angalau mimi nitoe adhan. Subhanallah. Siku hiyo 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 aliotoa dua hiyo, wakati wa salatul asri akasikia jirani huko adhana inatolewa. Hata kuamka alikuwa hawezi. Akanyanyuka kitandani baada ya kusikia adhana, akaenda pembeni ya chumba chake, akasimama kwa urefu wake, akaanza kuweka mikono yake kama muadhini, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, katoa adhan.
Watoto wake wakashangaa, baba anatoa adhani nyumbani, sio msikitini. Akaendelea, Allahu akbar, Allahu akbar. Watoto wanazindukana, wanamtizama baba, baba ana nini leo? Mpaka akafika la ilaha illa Allah, fasaqata ala firashi. Alipofika la ilaha illa Allah akaanguka katika godoro moja. Watoto mbio wanamkamata baba yao wakimtizama. Fadat ruhu ila bariha, roho imeshatoka na kilima cha mwisho cha la ilaha illa Allah. Allahumma arzuqna husna alkhatima ya Rab. Huu ndo mwisho mwema. Ni nani kati yetu ameufikiria mwisho wake utakuwaje siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama kidogo ambacho ni mauti. Alqiyamatu qiyamatan. Kama unafikiria bado huyu muadhini, ifikirie na hadithi hii nyingine. Kijana huyu alitoka mbio na kwenda kwa imamu masjid, anamwambia shekhi, na kuomba muombee dua baba yangu. Anauliza, kwani baba yako ana nini? Anasema baba roho yake imeshatoka, ameshakufa. Akamwambia rahimallahu abak, Mungu amrehemu baba yako. Anasema ya sheikh, inna fil mauti bashaa, katika mauti yake nimeona mambo mabaya magumu ya ajabu. Madha raait, umeona nini? Anasema baba alikuwa mtu mwenye nguvu, sikumbuki siku alopata maradhi, sikumbuki siku alougua, lakini jana alipokula chakula chake cha usiku amekwenda zake kupumzika. Baada ya muda mchache alitaka kuingia haja kwa ajili ya haja. Alipoingia tukasikia kelele. Tulipokwenda tukamkuta baba hawezi hata kusimama, kenda zake katika sinki ya choo, amepiga magoti, hawezi hata kusimama, anatapika, akitapika tena mpaka ikawa hawezi, uso wake umeingia mpaka katika choo kile, huku mwili umekwisha nguvu. Tukasikia ukelele mwingine wa mwisho ulitushtua nyumba nzima. Tulipofika tukamkuta baba ameshafariki na uso wake umeingia katika sinki lile, dishi lile la choo ambayo unakwenda mtu anafanya haja, uso wote umezima ndani mule na machafu na vitu vyote vichafu viko mle ndani. Akramakumullah. Wakamtoa, karudi, wakamweka. Shekhe akamuuliza, nihadithie babako, kwani alikuwa anafanya nini katika uhai wake, nini amali yake? Akasema, wallahi nitakuambia ukweli, baba yangu lam yusalli lillahi salatan wahida, katika maisha yake yote hakuwahi hata kusali sala moja, sijawahi mimi kumuona katika sala. Na zaidi ya hiyo, ngoja nimuulize mama hasa, maanake yeye ndo alikuwa karibu naye, labda anaweza kusema kitu chochote. Akaja akamuuliza mamake, mama, hebu tuambie baba alikuwa na amali gani? Mama kabla ya kujibu alilia sana kwanza, kisha akamwambia, mwanangu, laqad kana waliduka yataamalu ma'a riba, baba yako ilikuwa kazi yake ni riba riba. Akija mtu hapa akikopa 1000 anamwambia rudisha 1500. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake na shughuli yake. Na shughuli hizi zimeendelea, zinaendelea mpaka leo. Ndio naona anapata faida. Bwana yule anakopesha, lakini ukienda kwake ukichukua milioni unarudisha na nusu. Hapo hapo unazotaka utapata tu. Milioni 20 utarudisha na ziada. Na kule kuna maneno matukufu, ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqu llaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha war-rasula la'allakum turhamun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal-ard u'iddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Acheni kula riba.
Mtume anasema riba ina milango zaidi ya 70, dhambi zake ni zaidi ya 70 milango yake. Dhambi dogo katika riba ni kama mtu kulala na mamake mzazi aliyemzaa. Anasema katika hadithi nyingine, aklu lukmatin min riba ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha arrajul. Kula riba dhambi zake ni kubwa kuliko kuzini mara 36. Riba adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza. Wattaqullaha la'allakum turhamun, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, acheni riba. Yeye amepepesuka, amedondoka, ameanguka, na aya ya riba inasema hivyo hivyo, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa harrama Allah wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wanasema biashara na riba si ni kitu kimoja tu. Wale wenye kula riba hawasimami ila wanasimama kama wale wenye kuzugwa na majini na mashetani. Muhammad alikuwa na kijana wake mdogo akimtuma huku na kule katika masahaba, jina lake anaitwa Thalaba ibn Abdurrahman. Thalaba ibn Abdurrahman. Huyu Thalaba umri wake chini ya miaka 20, hakuzidi miaka 20. Huyu alitumwa siku moja na Mtume kwenda kuchukua haja fulani fulani. Kwa bahati akapita katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar. Kufika pale akaona mlango uko wazi, Thalaba na macho hayana pazia, akatizama mlango wazi, akaona moja kwa moja pazia. Katika ile pazia upepo ukaja ukaidondosha pazia hivi, akamuona mwanamke anakoga. Nikisema anakoga umeshafahamu mazingira yake yako vipi. Thalaba anasema katika hadith Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Isaba na katika Nailul Hilyatul Awliya anasema baadaye, fanadhara ilaiha nadhratan au nadhrataini. Kijana, unajua mambo ya vijana, na hiyo kijana amesema chini ya miaka 20 yuko katika dangerous age. Ndio umri huo ambao unaweza kukuta vijana akiingia chooni hatoki, utafikiria kuna nini, kumbe kuna sabuni ndio mke wake. Na wengine mpaka unasikia ameanguka. Kuna mmoja ilikuwa katika vyoo vya msikiti, unasikia mtu kaanguka, kuna nini huko? Kumbe vijana wakiingia kule wana sabuni, wanafanya masturbation. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Inakuwa mtu nakihu yadi, anaoa mkono wake. Ni shughuli mbaya, kwa sababu inaleta madhara makubwa katika memory yako, katika afya yako. Ihfadh maniyak fa innahu mukhu saqaika wa nuru ainaik, yahifadhi, yadhibiti, udhibiti ujana wako, ndo nuru ya macho yako na ndio ubongo wa miundi yako. Udhibiti ujana wako. Kuna mwanachuoni mmoja wa Kishafii alikuwa na wanafunzi wake. Huyu shekhe alikuwa anapenda sana nukta, kuwaambia wanafunzi wake maneno ya kuwafurahisha na kuwachekesha. Mwanachuoni mkubwa, jina lake limenitoka kidogo, lakini siku moja alimpa bwana mmoja anatengeza tengeza viatu mshoni, anamwambia nishonee, tengezee kiatu changu. Yule bwana akakiweka kile kiatu kikamaliza siku. Unajua mafundi bado bado. Sasa lakini yule fundi kila akimuona mwanachuoni yule anapita, anakichukua kile kiatu anakitia kwenye maji ili akipita aone kwamba oh, kinashughulikiwa. Akimuona huyo anakuja tayari anakitafuta anakiweka, akiondoka anakitupa huko. Yule bwana akafahamu. Siku hiyo akapita akamwambia, bwana, a'tainaka litusliha, tumekupa kiatu ukitengeze, la lituallima asibaha, hatukukupa ukifundishe kuogelea. Si kila siku tukipita hapa tunakiona ndani ya maji tunakifundisha kuogelea, mekupa ukitengeze. Basi huyu siku moja yuko katika jahazi anakwenda, kufika ufuoni pale, basi aliruka. Ni mtu mzima amefika umri wa miaka 80. Anasema waqafaza mina safinati ila shati, huyu akaruka. Wale vijana wakashindwa wote kuruka kama mzee wa miaka 80. Wakauliza, kwa nini umeweza, si tumeshindwa? Akasema laqad hafiztu shababi, nimeuhifadhi ujana wangu katika ujana, fahafidhahu Allahu li fi shaykhukhati, Mungu akauhifadhi uzee wangu wakati huu. Haya sio mambo tu yameundwa. Na mara nyingi sasa hivi utaona vijana leo tumekwisha.
Wazee wanatushinda. Aiwa, naam, hatuwezi kuhamil baadhi ya vitu, mambo fulani fulani. Wao waliudhibiti ujana wao, lakini ujana wetu sisi ni sigareti na pombe na marusha roho na mambo, tunaua kila kitu mapema mapema kabisa, na mwisho tunakufa mapema. Angalia, ukiambiwa Yusuf ibn Tashfin alipigana jihad, akaingia Morocco, akaingia Egypt, akaingia Andalus kupitia Madhiqu Gibraltar, Jabal Tariq, ana umri wa miaka 70, zaidi ya miaka 70, na akafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Uislamu kasimama kule. Yusuf ibn Tashfin katika makabila ya Barbar. Utashangaa leo watu vijana hatuwezi kufanya mambo makubwa waliyofanya watu wazima waliopita. Basi kijana yule aliyetumwa na Mtume akatizama katika pazia, akamwona mwanamama anakoga, macho pale akaganda. Na Mtume alimwambia Sayyidina Ali, ya Aliyu la tutbi'i an-nadharata an-nadhara, usifuatishe baada ya tizamo la mwanzo mtizamo wa pili, usifuatishe. Ukiisha ona, maana kuna kuona na kutizama. Wanasema umeshaona, geuza uso wako, usianze kutizama, kwa sababu ukishaona sasa, ukianza kutizama unaandikiwa dhambi. Ile kuona kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu hatuandikii madhambi. Hii ndio dini ya Uislamu. Basi Saidina Ali akamwambia usiangalie baada ya angalizo la kwanza ukaongeza la pili, na isipite katika fikra mtu akasema la pili ni ile ukirudisha. Hata pale pale mazingira, akili yako ikikwambia sasa naanza kutizama, lile ndio la pili lake. Basi kijana Abdurrahman Thalaba akatizama, baadaye akajua kwamba nimeshafanya makosa. Ayursiluni Rasulullahi lihajati wa ana andhuru ila aurati almuslimin. Ina maana mtume ananituma kwenda kutafuta kadha kadha, mi natizama aibu za Waislamu. Laqad halaktu, nimeangamia. Na hakuna mtu anafanya thawabu tupu bila kufanya dhambi. Man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani yule ambaye hajawahi kukosa hata siku moja? Ni nani yule ambaye kwamba yeye ana mema matupu katika daftari lake? Katika dunia mtu huyo hayupo, anakosea. Hata huyu alikuwa kakaa pamoja na mtume na mtume kamtuma, ni mtu mzuri, kauona uso wa sharifu, uso wa akramu khalqillah, lakini kapita, kuna makosa madogo madogo nayo vile kafanya, kama kutizama aibu za watu. Lakini mtu mzuri ni yule ambaye akifanya kosa anajua kosa lake na anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo mwanadamu mzuri, yulhimuka tauba. Basi alipojua nimekosea, haraka akarudi kwa Allah, nimekosa, nimeangamia. Na huko aliko mtume na wasiwasi tayari, Mungu kishamteremshia aya za kunibainisha mimi kwamba nimo katika daraja la wanafiki, sirudi tena huko. Hakurudi tena kwa mtume, akiogopa kwamba aya zimeshuka zikimlaumu. Mtume anauliza, nimemtuma kijana leo imefika masaa kadhaa sijamuona, na siku ya pili na siku ya tatu hajaonekana. Akamtuma Umar ibn al-Khattab na Salman al-Farisi, hebu kamtafuteni kijana huyu. Akaenda wakamtafuta, wakampata katika majabali ya baina Makkah wal Madina, tena hapo kwa msaada wa walisha mbuzi na kondoo. Alipowauliza Umar, hamjamuona kijana hapa, shekli yake kadha, wasfu wake kadha? Wale wakasema la'allaka taqsudu dhalika alfata albakau. Umar, unakusudia yule kijana anaelia sana? Anasema sisi hatujui kama analia sana, lakini hivi wasfu wake ndivyo ulivyo. Akamwambia yupo kijana hapa, ikifika magharibi anashuka, anakuja hapa anatuomba maziwa na sisi tunampa lita kadhaa, anakwenda ndo chakula chake, analia kucha kutwa, anarudi hapa wakati wa kuja kuchukua chakula tu. Nadhani ni kijana huyo mnayemtafuta, msubirini hapa, magharibi ikifika atakuja. Wale wakasimama pembeni. Magharibi ilipofika huyo wakamuona. Ilipofika pale akachukua maziwa yake, mwisho wa Umar wakampa, Mtume anakuita, nasema niambieni kuna nini huko, zimeshuka aya?
Mi siendi, sirudi tena kwa mtume, nimekosa, nimefanya maasi, madhambi, siwezi kurudi. Rudi, mtume anakuita huko, mwambieni mtume ya Rasulullah, yule amesema hawezi tena kuja, wanaona haya kukutizama na macho haya ambayo yameona utupu, ameona mwili, aibu ya mwanamke mwenzetu kaona haya. Sisi ni mara ngapi tunatizama, sio kutizama, tunafanya hasa, na wala hatuoni haya wala hatuoni vibaya. Na sio kwa bahati mbaya, sisi huwa tunakusudia hasa. Unakwenda chini ya dirisha la mtu unatoboa, madirisha mengi yanatobolewa mpaka waya zake, mtu anatizama. Allahu akbar! Anasikiliza mazungumzo ya siri kati ya mtu na mumewe, anaangalia. Au hata leo katika utandawazi, kuingia katika website chafu chafu, mtu akatizama akaangalia na akaona vitu vya ajabu ajabu, na wala hatuoni haya wala hatuoni vibaya. Lakini huyu kakataa kwenda kwa mtume akiona haya uso ule kuutizama kwa macho yale. Lakini wale wakamchukua mpaka kwa mtume, wakamwambia kaa nyumbani kwako, sisi tunaenda kumwambia mtume, kwa sababu amekonda, njaa imempiga, mwenyewe hajiwezi tena. Rasulullah akapeleka habari, mtoto yule tumeshamuona ya Rasulullah. Mtume akaenda kumkagua. Alipofika akamuuliza maswali matatu, akamwambia mimma takhaf, unaogopa nini? Akamwambia adhab Allah, naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa madha tarju, unatarajia nini? Akamwambia arju rahmata rabbi, natarajia rehema zake Mola wangu. Akamwambia na jambo lingine, akamwambia wa amulu amnahu, natamani Mungu anipe salama na amani. Mtume akanyanyua mikono akasema Allahumma atihi ma yurid wa aminhu mimma yakhaf, ya Rabbi, mpe analolitaka kijana huyu na lile analoliogopa, ya Rabbi mwekee mbali. Kisha akamwambia Mtume kijana yule, ya Rasulullah, innani ahissu fi jasadi dabiban kadabibi naml, mbona katika mwili wangu naona kama kuna sisimizi wananitambaa tambaa, fi dami wa adhami, ndani ya nyama za mwili wangu. Anamuuliza Mtume, dabiban kadabibi namli fi jismi wa jasadi wa adhmi, kuna nini katika mwili wangu ya Rasulullah, naona vitu vinatambaa tambaa. Akamuuliza Mtume, akadhalik, unahisi hivyo? Akamwambia naam. Akasema dhalika malakul maut, huyo ni malaika wa mauti anafanya kazi yake, unakufa wewe, unakufa wewe. Hapo hapo Mtume akaanza kumkariria shahada, sema shahada, akamkariria shahada. Na ukikaa na marehemu, ukikaa na mtu muhtadhar, ukikaa mbele yake, basi anza kusema la ilaha illa Allah. Wewe sema wewe la ilaha illa Allah, usimuhimize yeye, sema tu wewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Atakusikia yeye na yeye atasema, iwe maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema mmoja katika watu wema alikuwa akiishi katika nyumba ya ghorofa, juu kuna jirani yake, hakuna nyimbo aina yoyote isipokuwa anasikiliza, za kigeni, za kimagharibi, za kiwapi, kila aina. Yeye ukiingia nyumbani kwake 24 saa yartaju bihi albayt, inavuma nyumba. Tena alikuwa anakwenda anamwambia punguza kidogo, asema huu ni uhuru, kila mmoja ana uhuru, we una nyumba yako huko na mie na nyumba yangu, kama unaweza hama na nyumba yako, lakini usituondoshee raha zetu. Basi anasema siku moja alifika nyumbani huko akakuta watoto wake, mke wake, jirani yake yule wanalia wote. Akawauliza, mbona mnalia, kuna nini? Akamwambia baba yuko katika sakaratil maut, na huku music inalia, magoma moto moto yanapiga. Akenda ndugu yule, alipofika akamwambia, basi hali yake hii, zimeni music hii, wekeni angalau Qur'an. Wale mkewe na watoto akamwambia, tunakuomba kwa hisani yako tuazime basi kaseti ya Qur'an. Yule bwana akaondoka kenda nyumbani kwake, akawaletea kaseti au CD ya Qur'an. Hata CD ya Qur'an hawana, hata CD ya Qur'an au kaseti kanda hawana. Akenda akawaletea, akawaekea, ikaanza kusoma Qur'an. Yuko katika sakaratul mauti, alipopata fahamu alinyanyuka akisema, la la la, toeni toeni Qur'an, wekeni music ile ile, ndo maana alikuwa anapumzika mie. Ikatolewa, bado akaekewa rege zake, get up, stand up, stand up for your right, wa ya laitahu waqaf.
Ya raiti angekuwa anaweza kusimama mahala alipo, hakuweza tena kusimama, hakuweza tena kusimama. Ndugu zangu, vile ambavyo Mungu ametumba anatupeleka, tumuombe atupe mwisho mwema. Kijana huyu pale pale roho ikatoka baada ya talqini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila ويطوف عليهم بآنية من فضة وأكواب ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Shahada ikatoka na Mtume ndiye aliyemkosha huyu kijana, amekoshwa na Mtume, na Mtume ndo alomvisha sanda. Kisha Mtume akaamrisha achukuliwe kwenda kupelekwa katika mathwahu al-akhir. Wakati anapelekwa, masahaba wanampeleka, Mtume akawa yuko nyuma ya jeneza, lakini anatembea kwa vidole. Wakamuuliza, ya Rasulullah, al-ardu wasi'a, ardhi tunaona ni pana na watu sio wengi kiasi hicho, mbona unatitimia, unakanyaga kwa vidole? Anasema hunaka zahmun min almalaika, kuna malaika wengi ajabu wanakuja kumsindikiza kijana huyu, sijapata sehemu ya kukanyaga kwa wingi wao, wamekuja kushuka kumsindikiza kijana huyu ambaye alipita. Na wala mtu asifikiri akasema kumbe kwenda kutizama tupu za watu unapata hona kubwa sana, kumbe kuchungulia watu wanakoga unapata cheo kikubwa sana ukifa, kumbe ukiwa kozimeni wa kutizama watu aibu zao ukifa unakwenda kuzikwa na malaika. Angalieni mwisho wake, lile ni dhambi alilitenda, lakini alirudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akawapa walioyatamani. Anatembea Mtume kwa sababu ya zahma ya malaika walivyokuwa wengi, akaenda akazikwa Thalabatu ibn Abdurrahman. Ndugu zangu, mtu anapofanya matendo aangalie matendo hayo na amuombe Mungu amdumishe katika matendo hayo, kwani mmoja wetu anaweza kutenda matendo ya watu wa peponi, lakini mwisho wake akatenda matendo ya watu wa motoni. Namaliza mazungumzo haya kwa hadithi moja ambayo alikuwepo mwanachuoni mfanya ibada mkubwa. Alikuwa mfanya ibada, sio mwanachuoni, anafanya ibada kwa wingi sana, maarufu katika kijiji, mpaka akaona kwamba yeye hafai kukaa na watu aina hii, wanamuasi Mungu, wanafanya machafu. Akahama yeye, akaondoka, akajenga kibanda chake huko juu ya mlima, akawaacha wale wanaendelea na mambo yao. Alafu pale pale katika jamii alikuwepo na mmoja, yeye ni mfanya maasi mkubwa, anajulikana, anatambulikana, hakuna aina yoyote ya maasi isipokuwa ameifanya, na huyu anatambulikana. Kwa hiyo kuna watu wawili, mfanya ibada na mfanya maasi, mfanya ibada na mfanya balaa, wote wanajulikana na jamii. Wakionekana huyo mfanya ibada, akionekana yeye na ule mfanya balaa, wote wanajulikana. Sasa siku moja, na hao wanajuana, siku moja yule mfanya ibada akashuka katika kibanda chake akasema, wacha niende kidogo mjini nikaangalie angalie vitu huko markiti wapi, tembea tembea. Akashuka. Na mfanya maasi naye Akasema wacha na mimi niondoke katika maasi, angalau leo nitembee mjini huko niangalie mazingira ya mji. Sasa kwa mbali wakakutana, wakawa wanakwenda different direction, tijahul muakis, yule anakuja huku, yule anakwenda kule. Mfanya ibada akamuona mwenye maasi na mwenye maasi akamuona mfanya ibada, wakaonana kwa mbali. Mfanya ibada akasema, ukisikia kiyama ndo leo, mimi kwenda kukutana na jitu lile fasik fajir, hata aliyoyafanya Ibilisi anaona haya kuyatenda, yeye kayatenda. Haraka nikimbie, asije Mungu akaniangamiza kwa kukutana na jitu kama lile. Kapiga kona, kwa lugha ya vijana akala kona. Na yule mwenye kufanya maasi naye akasema, alhamdulillah, leo angalau nitastarehe kukutana na mfanya ibada huyu, mtu mwema huyu, yuko karibu na Mungu. Siku zote mie niko karibu na Ibilisi, angalau leo niko karibu na watu wa Mungu, wacha nende mpaka karibu naye, niangalie, ni ubusu mkono wake, angalau tu huenda Mungu akanihurumia kwa baraka ya mfanya ibada huyu. Tizama mawazo yao wote wawili. Mfanya ibada anasema, naogopa haraka nisije nikaadhibiwa kwa uchafu wake. Mfanya maasi anasema, huenda Mungu akanisamehe makosa yangu na madhambi yangu kwa baraka ya mtu huyu, kwa kuonana naye, mkono wake tu ni upate ni ubusu. Mfanya ibada akakimbia, yule bwana anaangalia hamuoni. Katika wakati wa Bani Israil, Mwenyezi Mungu akampa wahi mtume wao, akamwambia kuna kisa leo kimetokea, watu wawili wale wote ukawape habari, waambie hivi, wote wawili amali zao zote walizokuwa nazitenda nimeziignore, nimezipuuza, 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 hawana kitu. Kama walikuwa wanafanya mema, maovu wote, mwenye maovu nimeyapuuza, nimemfutia, na mwenye mema nimeyafuta yote, aanze tena kila mmoja mwanzo. Mwenye ibada aanze tena ibada zake, na mwenye maasi sasa hivi hana tena maasi, kama atapenda aanze tena maasi yake. Kwa nini? Kwa sababu yule alikuwa na rajaa, lakini yule mwenye ibada aliona yule ni mtu mchafu. Na katika jamii wapo watu aina hiyo, wapo wengi, hataki hata kumpa mkono, eti kwa sababu anajua kwamba ni mtu mbaya, eti kamuona akifanya maasi. Mpe mkono, huenda ule mkono wake ukasababika wewe ikawa sababu ya yeye kutubu. Kaa naye, mpe nasaha, mpe mawaidha, kuwa karibu naye kwa ajili ya kumwonyesha njia. Angalia Sayyidina Isa alikuwa wanapita na wanafunzi, wakamwona mbwa amekufa, mbwa mweusi. Kila mmoja anapita pale anatoa aibu yake. Mmoja anafunga pua, anasema pua yake, anasema harufu yake mbaya. Mwingine anasema angalia rangi yake inatisha. Mwingine anasema mzoga umekaa vibaya. Nabii Isa akapita pale, yeye akasemaje? Ma ajmala bayad, anasema ya lahu min bayadhi asnani, tizama meno yake yanavyong'ara. Nabii Isa, tizama meno yake yanavyong'ara. Wale kila mmoja akasema kilichokuwa cha kusikitisha, rangi yake inatisha, harufu yake mbaya, meno. Lakini Nabii Isa akatizama upande wa mazuri. Na mwambie wewe ni mtu mzuri, unalewa, unafanya maasi, unakunywa pombe, unafanya haya, lakini kuna kheri kubwa kwako wewe. Msifu, mpe kheri, na siku moja atakuja kubadilika huyu. Usimtuhumu na wala kumzungumza, usimzungumze mbele ya watu. Kuna watu hufika hadi hata mpaka kwenye mimbar ukawa unawataja watu fulani na fulani na fulani ni watu waovu, ni watu wabaya. Wewe unajijua kama ni mtu mzuri, wakati hitma yako hujaijua itakuwaje? Imam Shafi anasema ukinipa mawaidha nipe kwa siri, kama unanipa nasaha, kwa sababu ukinipa mawaidha mbele ya watu kwa kuniumbua, hujaninasihi, umenitukana. Unajua mtu huyu ni mbaya, ndiyo ni muovu, mchukue, mwite, mwambie ndugu yangu, nataka nikupe nasaha 1 2 3 4. Hiyo ndio nasaha. Lakini sema bwana, nimesimama hapa katika hapa tulokaa hapa, yupo mmoja huyu bwana fulani, huyu hapa, huyu hapa, huyu mtu sio mtu mzuri. Hizi uslub kama hizi hazipo katika dini yetu. Au fulani na fulani na fulani hazipo katika dini yetu. Mtizame Nabii Musa anaambiwa yeye pamoja na nduguye Harun, idhhaba Ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun kamwambieni maneno laini, huenda akanyanyuka akamtii Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapenda kustiri watu. Wakati Musa walipokwenda kuomba mvua, Mungu aliwaambia wazi, sileti mvua kwa sababu katika nyinyi mnaosali yuko mtu mmoja mbaya, muovu, ana maasi na madhambi, sileti mvua mimi mpaka aondoke. Musa alitangaza akasema, ya jamaa, kama kuna mmoja kati yenu anajijua yeye mambo yake ni haya kwa Mungu, aondoke hapa tupate mvua. Na yule mtu yupo kweli, ikisemwa tu anajua ndo mie huyo, sio mwingine, kwa sababu binadamu anajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira. Pale pale akarudi kwa Mungu akasema, ya Rab, wallahi ukinistiri leo sirudi tena kuyafanya nilokuwa nayafanya, nisamehe Mola wangu. Pale pale mvua ikaanza kunyesha, wala hajatoka mtu. Musa akamwambia, ya Rab, mbona hajatoka mtu na mvua unatupa na umetuambia mpaka atoke na hajatoka mtu? Akasema, basi yamekwisha, ameshatubu, amerudi kwangu mja wangu. Akasema, ya Rabbi, tuonyeshe ni nani, nataka kumjua huyo mtu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nilimstiri wakati ananiasi, kweli nimfedheheshe wakati katubu? Huna ruksa ya kumjua, yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Huyu ndo Mungu. Lakini kuna watu huona wao ndo tayari kama wamebashiriwa pepo na Mtume, bali kuna watu walikuwa wamebashiriwa pepo lakini bado anasema ana la amanu makra Allahi walau kana ihda rijlaya fi babil janna. Anasema bado mimi naona kwamba Mungu anaweza kunitesa wakati wowote, hata kama mguu wangu mmoja uko katika mlango wa pepo, bado naona kwamba Mungu ana wakati wa kunirudisha akanitesa. Lakini kuna watu katika sisi wasema, mie ndo katika walobaki, ndo katika sisi hapa, ukihesabu basi wawili watatu hapa msikitini hapa, basi ukiangalia dua zao labda inayopanda yangu mie na ya fulani na ya fulani. Kuna wengine ujiona mie simo. Kuna mmoja aliambiwa tupe fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndo iende, mie simo. Basi angalia mwisho wako utakuwaje kabla ya kufikiria watu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا تواب.